Naam, asante sana kwa kutegea Jukwaa la Afya. Saa hizi tunaingia kwenye Jukwaa la Afya. Tumekuwa na taarifa ambazo tumekuandalia kutoka maeneo mbalimbali, na kama kawaida ya Jumatano huwa tunajua baadaye tunaingia ndani ya Jukwaa la Afya, na ndio maana sasa hivi wageni wangu tayari wameshafika. Leo tunazungumzia masala ya fedha. Wengi walipoona hiyo posta waliniuliza, mwanamke bomba, pesa na afya inaingiliana namna gani? Nawaambia leo mtajua mjui. Ndio hivyo sasa. Ndani ya studio tumemleta mwanasaikolojia ambaye ni Joseph Kimani. Karibu sana kwenye studio zetu.
Asante sana.
Pia tunaye Bwana Wahome Ngari ambaye yeye ni mtaalamu wa fedha. Yaani huyu ndo atatueleza fedha tunazipanga vipi, pesa zetu tunaziweka namna gani. Karibu sana kwenye studio zetu.
Asante, asante sana kwa hii nafasi.
Karibu. Sasa tukianza, nataka tulijibu kwa ufupi tu, utueleze pesa ina uhusiano vipi na afya ya akili na saikolojia ya mtu katika maisha yake.
Okay, asante sana. Pesa ni chanzo moja ya mental health, mental illness, ya kwamba pesa siyo ya kiuchumi peke yake, bali pia iko na mental implication, ambapo kuna watu wengi wanafurahia maisha wakiwa na pesa. Iko na ile inatufanyia kwa mind zetu, ni motivator na demotivator pamoja. Yes, inatupea psyche na inamaliza hiyo psyche pamoja, na ndio maana watu wengi wanafurahia maisha, wengine pia wameumia, na pia kuna watu wengi wamegonjeka kwa kukosa pesa, ikafika mahali wengine mpaka wakajitia kitanzi, wakatoka kwa hii dunia kwa sababu ya mawazo ya pesa. Kwa hivyo ina implication yake.
Sasa ukisema wengi wamegonjeka, wamepatwa na matatizo gani ya kiafya?
Yes. Wamepatwa na depression. Maanake wakati binadamu anaishi kwa hii dunia, anayo motivators na demotivators. So wakati mtu ako na pesa, maanake vile tumeumbwa sisi kwa mawazo yetu, tuko na zile hormones tunaita feel good hormones, ambazo moja ni dopamine na ni reward. Na pia tukiangalia mambo ya pesa huwa ni kama ni reward. So wakati mtu amerelease dopamine ya kufanya asikie vizuri. So wakati watu wako na pesa wanafurahia maisha, wakati imepungua pia ina, sana sana wale wameconnect ya kwamba anakuwa motivated, dopamine release inakuwa kwa sababu ya pesa. So akikosa pesa ana release feel bad hormones. So wakati wamepata pesa wako sawa, wakikosa wanaumia, wanapata mood disorders, na hiyo pia inadhuru afya yao, na ndio maana wanapata magonjwa kama depression, tena anxiety. Na ndio maana unaona katikati ya mwezi watu wengi wako na anxiety, wako na mood disorders, lakini mwisho wa mwezi wamefurahia maisha.
Okay, kuna kitu umekisema hapo, connection, kwamba kuna connection.
Yes.
Mtu amejiweka kwamba nikiwa na pesa ndo nitapata furaha. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kuna watu hawana pesa, lakini ukiwaona maisha yao yako mazuri. Ukiwaona huu ni mtu yeye na mkewe amezaa watoto karibu 7, 8, lakini wanakaa wako sawa. Tofauti iko wapi baina ya yule na yule ambaye pengine ana tu watoto wawili, lakini anaonekana hana raha?
Hiyo pia inakuja kulingana na personality ya mtu. Kuna vile unaangalia maisha. Kuna wale wanafurahia maisha bila finance, maanake sio kila kitu mambo ya pesa. Kuna pia vile unaangalia mambo kwa upana. Kuna familia, kuwa na familia unafurahia, kuwa na kazi nzuri unafurahia. Lakini pia ningetaka kusema kwa wale wanapata pesa, katika wakati nilikuwa na interact na watu, wale wanapata pesa sana sana wale wa salary, huenda waumie sana kwa sababu wana predict pesa watapata. Wale wanapata marupurupu ndio wako pabaya zaidi, kwa sababu wana set dopamine release wakati marupurupu iko juu. So wakati imepungua ndio wanaumia, maanake wako chini. Kwa mfano, huyu mtu anapata pesa kama mshahara wa 50,000, lakini marupurupu kwa mwezi anaweza kuwa anapata 100,000. So wakati iko climax. So wakati imepungua, huyu mtu akipata salary yake peke yake anaumia. Kwa sababu dopamine release yake ni addiction, ni addictive. Ya kwamba inakuwa released juu sana, ameweka high markup. So kumaanisha akikosa 10,000 hapo anaumia. Maanake pia ako na klasi yake amejiweka. Ndio maana kuna influence ya dopamine release. Na nikwambie pia pesa ni kama addiction zingine. So kuzoea kurelease hizo dopamine Na ndio maana unaona mtu anaanza na mshahara kidogo, lakini vile anapata mshahara mkubwa pia anaumia, shida haziishi. Maanake dopamine release inaenda ikiongezeka. Yes.
Tutarudi utufafanulie zaidi kuhusiana na hii homoni ya dopamine na vipi ambavyo inaathiri afya ya binadamu.
Yes.
Nije kwako Bwana Wahome, wewe ni mtaalamu wa fedha. Pengine kwa mtazamo wako nadhani ni makosa gani ya kawaida ambayo yanaweka watu wanapata msongo wa mawazo wakijihusisha zaidi na masala ya fedha?
Yako mambo mengi tunafanya. Unajua hili swala la fedha sio kitu tulisoma kwenye shule. Haikuwa kwenye ratiba mkataba wa kusoma kwa shule.
Shule tulisomeshwa 1 plus 1 nini basi kuzijumlisha, lakini
Tulisomeshwa na zilitusaidia manake tumefika hapa. Lakini hali ya fedha tunasoma kwa tunasema University of Life hapa kwenye watu.
Inaitwa University
Wakati University of Life. Na kuna wale tunaenda College of Hard Knocks.
of Life.
Unasoma ya pesa sababu ushafanya makosa yamekutatiza kabisa. Kwa hivyo kunao makosa mengi tunafanya. Tukisema kama kukaa na hela hujazielekeza. Una pesa kwenye simu haujaamua ni za nini. Unajua jambo lolote likikuja, ukipitia mahali unaona kitu unanunua, ukifika nyumbani unaona zile hela na nilifanyia nini? Nilifanyia nini? Kuna makosa mengi tunakopesha marafiki pesa. Na unajua ukikopesha marafiki, kukopa ni harusi, kulipa ni matanga. Na wale marafiki hawatalipa na mwishowe itakuwa nini? Uhusiano utadhoofika na utaharibika. Kuna kuwasaidia watu wengi, unasaidia watu, unakuwa tunasema generous, mpaka zile hela zote unazo zinaisha na hujafanya mambo yako yale yanakuhusu kabisa. Kuna makosa mengine tuseme kama madeni, na madeni yapo kwa wingi, na kuna watu wengi wanataka kutupatia deni. Kwenye simu, ukiangalia simu ya rununu utapata ujumbe, sasa ni wakati wa mwezi, tunaweza kukupatia loan ya 20,000, 8,000, na hukuwa umepangia.
Loan.
Sasa ukichukua loan na hauna mpango, yale yatakuja kukutatiza siku zijazo. Kwa hiyo kunao makosa mengi. Tunaenda kwenye duka, haya maduka huwa tunaenda, tuseme supermarket, hauna orodha zile vitu unahitaji. Na unajua ukiingia dukani, ule mtu alipanga ile duka, alijua unakuja na amejiandaa vizuri, na vile mtaalamu anasema mambo ya dopamine, ukifika pale unaona hiki kinanipata nipate hiyo dopamine, nisikie vizuri, nijihisi vizuri. Na kile chingine ukitoka ushanunua vitu nyingi haukuvihitaji. Wakati mwingine tunanunua vitu ziko nyumbani. Umepita kwenye duka, umeziona bei imeshushwa kidogo, unabeba nyingi, unarudikana nyumbani. Sasa zinakuwa zimelala kwa nyumba, pesa zako zimelala kwa nyumba, hazifanyi kazi. Kwa hiyo makosa yako kwa wingi. Na ndio sababu nyingi tunasema kwa watu tujaribu kujifunza. Hili somo hatukusoma kwa shule, tuanze kujifunza. Na nafurahia nafasi kama hizi, manake tukiongea hivi watu wengi wataelewa jambo moja ama lile lingine, ndio waache kufanya haya makosa tunafanya na yako kwa wingi sana.
Okay. Bwana Joseph, ukiangalia pengine ni kati ya wanawake na wanaume ni kina nani ambao huathirika zaidi na masala ya fedha kuathiri afya zao?
Naweza kusema wote huathirika, lakini vile wanachukulia ama vile wana react. Jambo naweza kuongea ni kuhusu emotional intelligence kati yao wawili. Ni vizuri tukumbuke ya kwamba wamama huongea sana na wenzao, kwa hivyo wanashare shida nazo anazopitia, lakini wanaume traditionally wamekuwa kinyamaza, amekaa hivi tu mahali vitu amekauka, hajasema kitu, haongei na mtu, kwa hivyo mawazo, anafikiri mawazo yake yeye tu ndiye ako na shida ya pesa. Lakini kama saa hii ni wakati watoto wamerudi shule, utapata mama kwa soko akisema na hii economy watoto wamepeleka, nimepeleka mtoto shule sijalipa school fees. Wamama huwa wanaongea. Lakini wanaume amenyamaza tu hata kama haongei. Kwa hivyo yule mama ataambia mwenzake, na pia wewe uko na bahati umepeleka bila school fees, mimi pia ninayo balance ya last time. Kwa hivyo hiyo anaona hayuko peke yake. Unasikia mwingine akisema niko na watoto wawili. Kwa hivyo mama ako na mtoto mmoja, anaambiwa niko na wawili na wako na balance. So kuna vile fulfilling ukishasikia mwenzako, ama ile tunaweza kuita togetherness in suffering, ya kwamba tuko pamoja, heri mimi sasa.
Unasema heri mimi kumbe pia.
Lakini sasa wanaume ni vile wanachukulia. Lakini nashukuru sana siku hizi, kwa hii miaka nimekuwa nikipractice, nimekuja kuona na kuencourage wanaume kuongea, kuleta shida zao, kusema, sio juu usaidiwe, lakini pia wamama huwa wanasaidiana.
So kati ya wanaume kusaidiana ni kusema usikuwe na wasiwasi, mambo yote itakuwa sawa sawa. So ukishaongea shida yako watu waisikie, ama mwenzako akisikia anafaa kusaidia kusema by the way, usijali, pia mimi nilikuwa hapo. Kuna mambo mengi yanafanyika, ndio usione kama shida ni personal. So sote tunaweza kuwa kwa meli moja tunaumia, na lakini tukijua tuko wengi pia kuna ile roho kusikia vizuri.
Na kuna hili swala la kwamba wanawake wanazungumza ndio na kupatiana ushauri na suluhu tofauti. Mfano kama vile umesema mtu ametoka akaenda akazungumza na mwenzake, mwenzake akampatia suluhisho akamwambia hata najua kuna mtu fulani ukifika anaweza akakupatia pesa ya haraka haraka, ukienda ukalipa. Utakuta mtoto amefukuzwa shule, lakini jioni kesho yake asubuhi mtoto mama amepata pesa. Je, yale nayo ni mazuri kufanya ama yatakuwa yanazidisha matatizo?
Hapo sasa jambo la maana ni kukumbuka kwamba marafiki zako ni watu wa maana sana. Na ndio maana sisi husema out of your five friends, kati ya marafiki wako watano utakuwa na wa sita. Kwa hivyo wenye unatembea na wao, kuna mwenye atakuchallenge, manake tuseme kama influence itakuwa kulingana vile unafanya. Otherwise kama umekuwa na vile mimi husema ukuwe na mentor, kuna yule mentor, kuna mtu wa level yako na mtu mwingine ako level ya juu kukushinda. Ushauri ni tofauti. Otherwise ukiwa na watu mko pamoja, atakwambia hata kwa chama utajipata umekopa pesa yenye iko na interest ya juu sana. Manake pia umereact emotionally. Issue ya pesa ni wakati imeguza na emotion. Manake pesa na emotions huwa hazipatani. Wakati imekuwa emotionally charged, then unajipata umelose finance katika either stress ya juu, yani kuna ile tunaita eustress, ambapo unaweza kuwa na stress ya raha, umekopa loan, uko na pesa iko kwa account, hiyo pia inaweza kukupea stress na pia unaweza kuwa kwa sababu ya kukosa. So kujibu swali lako ni kusema mahala unatafuta mawaidha ni ya maana sana, na wenye unashare na yeye. Maanake pia utaona mwingine atakwambia hata haina haja ulipe hiyo school fees, mwalimu anataka pesa mingi, vitu kama hayo. So unaweza kusaidiwa ama pia uumizwe. So kuzungumza, ndio maana unafaa uchague marafiki wako mapema kabla hujapata lile hitaji la kuwa consult.
Okay, nije kwako Bwana Wahome. Mtu anastahili kuanzia wapi ikiwa ana kipato chake kidogo lakini matumizi ni mengi?
Kama kipato ni kidogo, matumizi ni mengi, kuna njia kadhaa tunaweza tukaangalia. Ulisema mambo ya bajeti, kupanga ndio yale muhimu tunaanza nayo. Unaweza kuwa hela sio nyingi, lakini unajua kuna yale mambo muhimu kabisa, tutakula, tutavaa, na sio lazima tufae kwa fahari. Ni vile tu tutalipa karo ya shule.
Vile akili yako itaweka.
Tuwezi enda, sio lazima tuende shule ghali sana. Tunaweza enda ile shule tutaweza kulipia. Kwa hivyo tukiingia kwa bajeti tunaweza jipanga, lakini pale kwa zile hela ni muhimu kujiuliza zinaweza tusaidiaje tupate hela zingine. Na kuna kile tunasema invest in yourself, zingine zitumie kujiunda, kujijenga wewe mwenyewe, sababu ukishajijenga utajipatia uwezo wa kutengeneza hela zingine ndio ziweze kuongezeka. Manake tunaweza fanya vema kama zile hela tunazo zimeongezeka. Zitaongezekaje? Lazima tujijenge. Kuna watu itabidi turudi shuleni tujifunze kitu hatukuwa tumefahamu mbeleni. Unaweza kuwa tunasema kama una nafasi pengine utakuza chakula chako kama una uwezo, ndio uache kuenda kwa soko, na hizi zile pesa zote zitasaidia. Kwa hiyo ni kuangalia kusema tunaweza tumia hizi hela vizuri sana namna gani. Kwa hivyo tunapanga hiyo bajeti yetu, tunaangalia ni wapi tunaweza punguza, ni wapi tunaweza tafuta njia badala ya kuendeleza maisha kwa hizo hela, lakini vipi tunaweza fanya ndio ziweze kuongezeka. Maanake kama zijaongezeka tutakaa ile nafasi tulio na hiyo nafasi tutapata msukumo wa maisha sana, na ule msukumo wa maisha ndio unaleta stress, na hiyo stress ndio inaleta mental health challenges. Kwa hivyo inakuwa muhimu sana kupanga, kuwa na mpangilio uliotosha. Tunasikiaga mambo ya serikali haina pesa hii, lakini ukiwa mpango huko mzuri, ile hela iko inafanya yale ya muhimu zaidi. Ukifanya yale muhimu zaidi, una nafasi ya kuendelea mbele.
Okay. Sasa kuna viwango, watu wako na viwango tofauti. Kuna ule ambaye kiwango chake cha pesa kiko hivi, pengine ni cha chini, mwingine cha wastani, mwingine ni cha juu. Tuna na mtu lakini katika marafiki zake wale ambao wako nao, ana watu wa viwango tofauti tofauti. Huyu ambaye yuko katika kundi la watu ambao kuna watu wa viwango tofauti na anatamani kufika kule juu, ungemshauri vipi? Ni mambo gani ayafanye ili japo hatoweza kufika kule juu lakini awe Hajihisi kwamba ameachwa nyuma na asipate pressure ya kuwa na mimi nataka kufanya hivi ili niweze kubelong katika tuseme hiki kundi ambacho anatembea nacho.
Na uliuliza hapo mbeleni, shida gani, matatizo gani tunayo inafanya watu wapate pressure ya pesa? Jambo moja ni kujilinganisha na wengine. Tukikuwa kila siku unajilinganisha, huyu amevaa nini, huyu anaishi wapi, yale yatakufanya uone kama hakuna kitu unafanya, kama uko hafifu zaidi. Kwa hivyo inapendekeza kila mtu awe na mpangilio wake. Wewe ufanye kwa hela zangu hivi, ndio nataka kusonga mbele, ndio niweze kuona kwa hizi hela zangu ni zipi ninaweza ekeza na nitaekeza wapi ndio zinisaidie, ni zipi ninaweza kujijenga ndio zinisaidie, ni kitu gani ninaweza fanya ndio nipate hela kwa wingi. Lakini ukikua kila siku ni kuangalia wenzako vile wapo, itakuwa unajihisi mimi sijafika pale, ama itabidi pengine upate mikopo ndio uweze kukaa kama wengine. Na tumeona sana kwenye sana sana mambo ya burudani. Sisi watu wa mjini Friday tuna pale mahali tunaenda tunakaa zote. Na watu wakifanya raundi pia mimi nataka kulipa na pengine nitalipa na deni na wale wana hela za kwao, lakini nataka kuonekana mimi mmoja wao. Sasa yale ndiyo yanaumiza. Lazima ukubali ukweli, useme mimi kiki ndiyo kiwango changu, lakini vile nataka kufanya ni kujiandaa ndio niweze kusonga kutoka hiki kiwango niweze kuendelea mbele. Unaweza ekeza mahali fulani, unaweza ekeza kwako peke yako kujijenga, ama unaweza tafuta njia badala za kutumia zile hela vizuri ndio ziweze kutosheleza mambo mengi kuliko vile zinatosheleza hiyo leo.
Okay, wengi wamekuwa wakinasibisha haya matatizo na watu wenye viwango vya chini ambao wanataka kuishi maisha ambayo si yao. Je, kuna watu ambao wana pesa za kutosha lakini bado wana matatizo ya kiakili ambayo yanaletwa na pesa?
Naweza kusema pesa. Okay, kwanza kujibu swali ni kwamba kama upati kama wao, usitumie kama wao. Lazima ujue mambo ya pesa ni personal. Wewe uko na uwezo mgani wa kuweka pesa? Nimeona watu wengi wamevuja ATM cards, anataka kukaa bila, yani akuwe anaenda kwa bank, but sio mahali pesa iko, ni mahala emotion yako na pesa iko. Manake kuna wale watu ukishatangaza uko na pesa, ikishaingia kwa akili yako, kwa hivyo state yenye uko inalingana state of emotion. Pia kuna wale wakipata pesa wako na stress, so wanajireward. Na nikuongezea hapo ni kusema sana sana nimekuja kuona watu wengi hawaishi maisha yao, so wanaishi na ile maisha ni kama wanaleta stress, wanatoa stress zao kwa kufanya kitu. Kwa mfano, kama mtu alilelewa bila kiatu ama wale walisoma bila viatu, utapata ananua viatu pea 50 ambazo hata havai, manake ako na uchungu. Ndio unaona kama sasa hivi watoto wamerudi shule, kuna yule hakutembelewa na mzazi, kwa hivyo ako na huo uchungu. Kuna yule alisomea shule maybe ya chini sana na babake alikuwa na uwezo. Na ndio unaona sasa watu wanaenda shule wanalipa karo ya hali ya juu sana yenye hawezi, ambapo kama kuna mkutano wa wazazi, maneno yenye inafanyika kwa hiyo shule, yeye mwenyewe anaumia ama anakasirika. Pia nimekuja kuona katika experience yenye ninayo ya kwamba vile nimeinteract na watu ya kwamba kuna wale pia maybe kuna shida ya ndoa, wameachana, lakini anataka kuprove ako na uwezo. So unaona mtu anang'ang'ana na shule ya hali ya juu, anang'ang'ana na maisha ya hali ya juu, ndio ni kama anaumiza mwingine. So vile nilisema, wakati emotions inapanda juu sana, ndio pia pesa hupotea. Na ndio tunasema kujikubali we mwenyewe, safari ni yako, na pia behavior yako. Kama vile nilisema, wale wanapata sana huenda waumie sana, maanake wana diversity. Na pia kuna vitu zinaitwa kama black tax zinaongezeka. Na kama wale wako, kuna classes za pesa. Kwa mwanzo kuna yule kujua stage yenye uko. I think ushaisikia mtu akisema mimi si wa class yako. Kuna class ya pesa. Ni vizuri kujua hapo, na kila class iko na state of mind. Nikikupeleka bio bio, maybe tuanze na ile ya wale wako na nothing, wale wanafunzi wamemaliza juzi, wale wanasaidiwa, mtu amepata kazi juzi hajaanza kupata mshahara, so huyo ako na nothing. Most likely anarely na kusaidiwa, aniko yake anti yake namna hiyo, so yeye hana stress, manake ni kupewa anapewa, lakini yeye hupata stress wakati amesaidiwa alafu akaweka pesa mahala haifai. Kwa mfano, utapata pocket money amepewa, amenunua simu maybe ya pesa mingi sana, halafu inafika wakati wenye anamsaidia hana pesa, lakini hana fare ya kwenda shule, Ama kwenda kazini. Sasa anaona hii ni ya muhimu sana, manake kubalance kati ya mahitaji na matakwa ndio kitu ya maana sana. What do I need? Manake mahitaji yako na consequences mingi na mbaya. Ni vile usipolipa nyumba, usiponunua chakula, consequences zake ni mingi. Lakini usipojipanga, maanake ni emotions, vile unaweza kuinteract na vile wewe ni nani na kujichukulia kama mtu binafsi, na pia kujua kitu ingine, usijichukie mahala huko, na ndio uweze kuishi vizuri. Kuna ile kutoa shame, aibu ya kwamba unipate mahali fulani, sina aibu mimi mwenyewe, upate hapo ndio niko kwa sasa, Na hiyo sio destiny yangu, hiyo ni stepping stone, maana niko sio permanent, so kesho nitaamkia kwingine.
Najikubali vile ulivyo.
Nikiongezea kitu amesema sasa, story ya kujiempower we mwenyewe. So saa hii niko hapa, una take stock, niko hapa sasa, ningetaka kwenda wapi? Na hapo ndio sasa kwa saikolojia, kitu ya maana sana sisi hufanya ni kusaidia mtu kuset personal goals, sio community goals. Juu pia kuna wale wametoka kwa familia ziko na pesa, yeye hana uwezo, lakini kuna ile class kuweka hizo standards. Kwa hivyo mambo ya pesa hainaga aibu, wewe unatembea peke yako, unajua mara huko, so unasaidiwa kuset goals ya kwamba nikitoka hapa mimi personally, sio za brother yangu, nikitaka kwenda wapi, nitafanya nini na ni kitu gani hunizuia. Maanake pia watu hupata pesa, lakini ikikuja huwa inabadilika. Mtu amekopa loan, ni watu wachache sana. In fact kuna watu wanalipa madeni saa hii, lakini deni alilokopa hakufanya chenye alikuwa ametarajia kufanya. Maanake aliambia mwingine ama akakuwa over emotional, so akajipata amenunua vitu za nyumba, so analipa madeni yenye alikopa, lakini haikumrudishia pesa yenye ilikuwa imrudishie. Na pia hiyo kuinvest, emotional investment, ambapo unataka kufanya hivi, kununua gari mahala unaishi, kwa sababu unafanya na influence na wengine. So kama wanasaikolojia tuna kuencourage utumie kitu inaitwa internal cause evaluation. Wewe mwenyewe jiamini ya kwamba saa hii niko hapa, naishi hivi na sina aibu, najipenda mwenyewe. Mimi najua mahala niko na mahala ninaenda. Kwa hivyo vizuizi zangu ndio nasaidiwa na mwanasaikolojia kujua mimi pesa nikipata bona inaendanga chini ama natumia vibaya. Vile amesema, umeambia watu wapewe meza mzima, halafu asubuhi unaamkia ile kitu ya kwani jana kuliendaje? Kabisa.
Unajiuliza jana kuliendaje na ulikuwa mwenyewe ndio unafanya maneno.
Ndio hiyo sasa, Na wewe ndio ulikuwa mwenye kusema. Tena majina ingine sana sana hii affect wanaume sana. Kuna kitu moja mi hupenda ya wamama. Mama hata akiwa na milioni 1 kwa mfuko, ni vigumu sana aambie mama mwenzake tukunywe chai, na kama wataikunywa kila mtu atajilipia. Lakini wanaume wako na ile authority, ukimuita chairman, jamaa alikuwa ameenda kwa kunywa zake mbili, lakini kusikia chairman, Kiongozi, hiyo mambo kama kwanza wanakaga s kiongozi, ikiwekwa hivyo inatamkika vizuri, so akisikia hiyo inakuja na unapata amechange.
Kiongozi. Hiyo dopamine sasa ndio inakuja.
Dopamine sasa ameanza kufeel good, actually excitement. So hiyo excitement, alafu watu wanasema "Eh, mkubwa wako hapa." Hiyo maneno sasa.
Ah, sisi hatuna shida sasa.
Exactly. Siwezi wa let down sasa, maanake mmeniweka pale juu. Na ndio maana unaona wanaume wanakuwa influence sana, maanake akienda mahali sasa asikie ako on top. Utapata mwanaume mwambie, "By the way, uko smart," anasema pewa moja. Umwambie tu ako smart peke yake. So lakini kwa ladies anasema, "Sure, yes I am." So what I'm saying ni kuwa hiyo kuwa hype, unasikia watu wanakuambia hivi, unasikia vizuri, unaendelea kusikia vizuri mpaka finally unarudi nyumbani ukiregret, kwa sababu ukishafanya emotional decision you will get emotional regret baadaye.
Sasa ni wakati gani mzuri wa kusema no? Ama ifikie wapi kwamba tuseme no na tusiogope kwamba tumesema no?
Tutarudi pale kwa setting personal goals, kwa sababu mimi mwenyewe na mambo ya saving, najua mtaalamu wa pesa atatuambia hapa, lakini kulingana na mimi, lakini hii ni msimamo wangu, huu ni msimamo wangu ya kwamba nikipata pesa nafaa nianze na needs, yale mahitaji ambapo lazima, kama ni school fees, kama ni rent, kama ni chakula, mambo needs. Then kutoka hapo niende kwa wants. Kwenda kwa wants ni vitu kama sasa hutakaa bila stima, hutakaa bila maybe Kununua tokens, vitu kama hizo utahitaji. Unaweza kaa kwa giza, lakini huwezi kaa, hiyo ni want sasa unaihitaji sasa.
Mimi hata nitasema stima bwana ni need.
Aha.
Manake ni muhimu.
Ehe.
Utaka kupiga nguo pasi, uko Nairobi utaka kuchemsha maji, eh?
Ehe. Haya, nasema kuna zile shida zenye unaweza kaa nazo bila watu kujua. Kwa mfano, kama uko na gesi usiku, hata uchemshe maji upike, uko sawa, sio kama huna gesi. Maanake kumbuka, huwezi kuenda kuchemsha maji kwa jirani. So unafunika shida zako kwanza. So ukishafunika, the next thing unaenda kwa ni savings. Ndio uende kwa sherehe. Lakini sasa kitu nimekuja kuona, watu huanza na sherehe, ambapo ikifika pale tarehe 15 hapo transport hana. So ndio anaanza kuregret vile alikuwa anaambia, anasema keep change. Kwanza kama kuna vitu huuma mental, ni kukumbuka maana alisema keep change, anakumbuka mahali alituma pesa. Na pia niongezee kitu ingine, nimekuwa nikifanya na corporate world ambapo nimekuwa nikifanya mental health, mambo ya finance na mambo kama hayo. Lakini kitu nilikuja kugundua ni kwamba watu hawajui pesa yenye wana earn. Watu wajuagi pesa yao, wanajua package, wanajua ni kama solid.
Vipi?
Kwa mfano, kama unapewa 70,000, utapata net ni kama 50,000 yenye utaenda nayo nyumbani mwenye, kama huna loan na kitu kama ushakatwa kila kitu, imebaki 50. So watu wengi wanatembea na gross salary kwa akili yake. So yeye akona 70 kwa kichwa, lakini 50 kwa mfuko. Na ndio maana kila mwezi mtu anaumia, kwa sababu ukiangalia vizuri ile unakatwa ndio unabaki na deni yake. Maanake ulikuwa nayo kwa akili lakini haikuwa kwa mfuko. So inamaanisha kwamba ukishaweka net kwa mfuko, kwa akili ya kwamba salary yangu ni 50,000, tena uende further uangalie daily wages. Hiyo ni kitu watu huwa hawafanyi. Daily wage ni kwamba kama napewa 50,000 inamaanisha pesa yangu ni kama 1,600 na kitu hapo kwa siku.
Kwa siku.
So mimi nikienda kwa harambee, nikipeleka wazee tuende tukasherekee, nitumie kama 6,000, inafaa inigonge ya kwamba nimepeana siku zangu 4.
Umetumia.
Unaona, nikiitwa harambee pale nipeane 10,000, hiyo ndio kitu nimekuja kuona inasaidia sana. Ukishajua pesa unaani kwa siku.
Kwa hivyo katika ule mshahara unaopata jaribu kudivide katika zile siku za mwezi.
Ehe. Yes. Exactly.
Alafu utajua kwa siku yule mwajiri wako anakulipa pesa ngapi.
Yes. Aha.
Alafu pale sasa na wewe ndio utajua utajiplan namna gani.
Aha.
Kama ni shopping utafanya, utaiweka kando umalize, ushamaliza needs zako, ushamaliza wants, ushaweka savings, alafu umebakia na ile nyingine.
Aha. Yes. Yes. Raha jipe, ukishamaliza kama ushashughulikia mambo ya needs na wants imeshughulikia, halafu unaona umeweka savings zako. Sasa kutoka hapo enda sherehe, manake hutakuwa una earn bila kujirudishia shukrani. Jirudishie shukrani mwenyewe pia, pesa ni yako na umeitafuta.
Pigia mwili pole.
Yes, kabisa, pigia mwili pole, tembea pale. Lakini usianze kupigia mwili pole halafu utaumia baadaye.
Tarehe 2 wewe ushaanza kupigia mwili pole. Tutarudi hapo kwako utueleze zaidi.
Haya.
Bwana Wahome, nataka utueleze. Mwelekazi wangu anasema hiyo pesa si ni yako tu, unaweza itumia vile unataka. Lakini hawa hawa ndio ikifika tarehe 15 unasikia mwana ni aje? Si unikopesha.
Ndio hiyo sasa.
Anyway, tutawaelimisha angalau tukitoka hapa kila mtu ajue ni vipi ambavyo anaweza kujisaidia.
Aha.
Sasa tutawezaje kusimamia madeni yetu bila kuruhusu ya tutawale kisaikolojia? Manake katika hii karne ya sasa watu wana madeni. Madeni ni mengi. Tutayafanyaje ili yasije yakatuathiri saikolojia yetu na afya yetu ya akili?
Tuanzie pale. Tumepata kipato. Ni vizuri kuelewa kile kipato kwa kila mwezi, kwa kila mtu. Tunayo mifuko 7. Inatarajia kile kipato cha kwetu.
Mifuko 7.
Mifuko 7.
Wa kwanza?
Nasema 7 cashiers. Wa kwanza ni lazima iwe kwa Mungu. Sisi kama ni muamini, kama sio muamini, utapeleka fungu la 10, utapeleka offering, utasaidia maskini. Mungu ametuambia tusaidie maskini.
Hilo ndo tuweke la kwanza.
Kama unao wazazi pia tumeelekezwa lazima tuwasaidie wazazi kama wanahitaji uwezo.
Sasa watakuja katika fungu la kwanza ama la pili?
Ule ni mfuko wa kwanza ule.
Okay.
Hizo zote ni mfuko huo. Na huwezi kaa kwa mwezi hujachangia ule mfuko.
Okay.
Maana yake unamwibia Mwenyezi Mungu. Sasa kwa unamwimbia Mwenyezi Mungu ndiye amekupatia uwezo hata kubariki.
Hata kubariki vizuri.
Kwa hivyo lazima ule mfuko upate kitu. Mfuko wa pili, tunaishi dunia hii. Lazima tutalipa serikali Lazima kodi, pay as you earn, VAT, license, land rates, hizo zote lazima tutalipa. Usipolipa wewe na KRA mtakuwa na shida. Na ni vizuri kujua ni ngapi umelipa kwa Mungu na kusaidia, ni ngapi umelipa kwa kodi. Ni vizuri vile amesema, kichwa yako ni 70 lakini unasahau elfu kadha zilienda kwa kodi, na kwa hiyo kodi kuna housing levy, kuna nini, kuna
Sasa katika hii twende tu kwa huu mfano wa 70,000 ambazo ndio unapewa, alafu ukija ukishakatwa makato yote unakuwa na 50,000. Nikipata hizi 50,000 zangu, mimi swala la kodi na tax hilo sifai kulishughulikia, maanake zishakatwa zile.
Ni vizuri kujua ni ngapi.
Sasa hata ukijua itakusaidia.
Itakusaidia. Hauwezi ukasaidika na kitu haujui. Lazima ujue. Maanake kunazo jinsi nyingi za kupunguza hiyo kodi.
Inakusaidia vipi kutaka? Okay.
Serikali imetoa mikataba fulani na unaweza sema hapa mimi nataka kuwekeza pesa ndio niweze kusaidia mtoto wangu chuo kikuu. Kuna njia za kulipa hile bila kulipa kodi na unaweza punguza hizo kodi. Kwa hivyo ukijua ni ngapi, unatafuta jinsi ya kisheria ya kupunguza hiyo kodi, lakini huwezi punguza kama hujui na kama hujafikiria. Na ndio sababu tunasema
Na wengi huwa wanafanya hivyo kweli ukiangalia kwa mtazamo wako.
hapana, hapana. Mimi ni mwalimu, hufunza watu na nashtukaga sana watu hawajui na hizi mikataba ipo. Kama unataka kuwekeza pesa za uzeeni, kwa zile pesa unalipa, serikali inasema zile pesa hatutakutoza kodi, lakini lazima ufanye hivi na hivi ndio uweze kupata ile nafuu. Sasa watu hawafahamu, na ndio nasema ni vizuri kujua ni ngapi nalipa na nalipa wapi, na kuna jinsi inaweza kupunguza hizo. Kwa hivyo tumesema tunalipa mfuko moja kwa Mungu, kwa serikali, kwa kodi. Mfuko wa tatu ni wewe mwenyewe. Unaishi na mpendelea Gen Z wanasema you only live once. Sasa lazima tuishi vizuri na itabidi kuna zile vitu mshauri amesema hapa, tutalipa needs na wants hapa.
Yolo.
Lazima uvae, ukule, ukae kwa nyumba, uwe na pesa ya simu, pesa ya token, hizo pesa zote wewe kama umeoa hujaoa, zile lazima utalipa, na lazima tuchunge tujue tunalipa zipi, na pale ndio kuna entertainment iko hapo. Mfuko huo mwingine ni jamii yako. Una watoto, una mke, una mume, lazima tulipe karo, tulipe pesa ya kuwalisha, tulipe pesa ya afya, tulipe shule, hizo vitu zote. Na unajua huwezi kuwa pesa zako zote ulipelekea mhubiri, hauna pesa ya kulipa nini? Kulipa fees ya shule. Lazima ufanye hiyo balance. Budgeting ni kufanya ile balance kabisa. Kwa hiyo huo ni mfuko wa nne. Mfuko wa tano, wewe ni mwenyeji wa jamii. Huwezi kaa kivyako, lazima utachangia, utakuwa unachangia. Kuna wewe mtu mmoja lazima ujue ile mfuko saba, na mfuko mmoja usipochangia shida ipo.
Mtu mmoja huyo. Kweli, utaambiwa yule hapa kuna matanga imetokea hajalipa, kuna nini?
Shida ipo. Siku ile utapata matatizo, uko peke yako, hauna watu wa kuja kusimama na wewe, lakini lazima ujue ni ngapi nachangia.
Kweli. Na pia kwa mipaka gani? Usitake pia kutoa sana uonekane kwamba una
Zinaonekana unatoa nyingi zionekane sababu umeibia mfuko mwingine. Na ukiibia mfuko mwingine kuna madhara. Sasa wewe hukununulia watoto Mungu sare za shule, na sasa umeweza kulipia marafiki zako ndio mpate round moja. Sasa unaona wale watoto wako wataona aibu. Na vile mtaalamu ametuambia wakikuwa watu wazima wanaweza kuwa wachoyo sababu waliona tuliumia.
Kweli. Kweli.
Sasa lazima ujue huo mfuko wa jamii tupo.
Na mbali na kuwa wachoyo pia ile hasira pia wanaweza kukurudishia wewe.
Kwanza kama wako teenagers, mshauri atakwambia ile shida inaweza katokea. Because wanaona unazo
Hilo swala pia nafikiri tutalizungumzia jinsi gani ambavyo matumizi kwa watoto wako yanaathiri maisha yako ya baadaye.
sana sana maisha yako na maisha yao, na ndio tunaona uhusiano unadhoofika kabisa. Jana juzi nimesoma, nimekumbushwa yule alikuwa nyanya pale Thika, alikuwa anaishi peke yake, alikuwa mwalimu amestaafu, akafa kwa nyumba, na kadri miezi 6 hakuna mtu alijua. Watoto walikuwa wanatuma tu hela, wanatuma hela, hakuna uhusiano. Sasa lazima ukuwe na uhusiano na wao because zinaweza kuathiri. Kwa hivyo tumesema sasa huo ndio mfuko mwingine. Lazima ukuwe mmoja wa jamii, huwezi kaa peke yako. Na vile amesema akina mama wanafanya vizuri pale sana. Wanajiunga vikundi hapa na pale. Kama kuna harusi tunachangia, kama kuna medical tunachangia. Ile lazima uchangie, lakini kwa utaratibu. Na ndio sababu inabidi ujue ni ngapi umechangia. Ule mfuko mwingine lazima ukumbuke kunaye kesho, lazima wewe ujiekeze kwako wewe mwenyewe.
Akiba.
Hapana, si akiba.
Si akiba bado.
Wewe mwenyewe ujijenge. Wewe ndio una uwezo wa kutafuta hizi hela kesho. Lazima utake care. Sasa itabidi tutaenda gym, si ndio? Tutalipa pale.
Sio? Kuna siku ya kwenda likizo. Kuna siku tu ile yako ya kujipatia ice cream, kwenda salon na hizi vitu zote. Lazima unaishi mara moja, ishi vizuri. Urudi shule kama itabidi urudi shule, ununue kitabu usome. Hizo vitu zote na lazima uwekeze hapo.
Self care.
Usipowekeza hapo, kesho utajipata umebaki nyuma. Tuko kwenye mfumo sasa wa AI na wewe hujapata kujiuliza AI ni nini ama kusoma. Utapata miaka 3 ijao umebaki nyuma mpaka kwenye kazi hauwezi pata promotion. Na hiyo promotions ndio itaongeza kipato. Na kama uko biashara unataka kujua biashara inafanya nini, hiyo ni investment. Unaendaga conference hapa, unaenda exhibition, ile inakugharimu pesa, lakini hiyo tunasema you're improving yourself because ukijiimprove sasa ule mfuko wa mwisho ni kusema kuna kesho, hatuwezi tukakula kila kitu. Sasa lazima zingine tuwekeze za kesho. Kuna savings na kuna investment. Zile pesa tutaweka kwa chama, kwa sacco, tutanunua policy insurance, tutaweka money market fund, tutaweka mradi, hizo vitu zote. Sasa kazi ya kila mtu ni kuhakikisha hii mfuko saba, kila mfuko umepata tu hesabu yake na hujapata zaidi na hujakosa. Hiyo ndio kazi, hiyo ndio tunasema budgeting, na hilo ndio somo sana tunapatia watu ndio waelewe vizuri. Ukielewa hizo utaona hii balance haiko na shida. Kama kuna mfuko hujatosheleza, sasa tunaweza jiuliza tufanye nini? Na hiyo ndio sababu tunaenda kwa madeni. Lakini tukienda kwa madeni ni vizuri kufahamu kuna yale tunasema good debts, madeni sawa, na kuna yale madeni sio sawa. Ni deni gani sio sawa? Ukikopa pesa popote na hauna uwezo wa kuilipa, ile itakuletea shida. Kama mtaalamu ametueleza, ile stress itakuwa mingi, benki wanakupigia simu kila saa na huwezi kulipa. Ulikopa marafiki, ukipatana nao kwa njia unapinda upande huu mwingine, ile itakupatia stress. Pesa yote unakopa, riba iko juu zaidi. Naona kwa hii mji, na sijui nasikia vijana wanasema mchezo wa taoni, watu wanakopa riba ya 100,000. 100%, 250%, na unajiuliza mbona? Because watu wengi hawa waulizi maswali. Ukiuliza maswali utakuja kujua wamesema ni 1% per day, lakini ukikaa na hizo pesa mwaka mzima utalipa ngapi? Lazima ujiulize yale maswali. So kama una deni na riba iko juu sana, hiyo sio deni ya kufaa. Kama una deni na chochote unacholipia hakitaleta hela, basi ile si deni. Umekopa, umenunua nguo na hukuhitaji, umeweka nyumbani, umerundikana tu kwenye nguo huwa ndakana hata uivai, hiyo pesa umefanya imelala. Kwa hivyo ni vizuri kujua ni deni aina gani tunachukua. Huwa tunasema madeni sio ya kula, madeni ya kuwekeza. Ndio pale tunawekeza, tumenunua, tuseme tumeongeza biashara imepanuka, tumeweza kwenda shule ndio tupate nafasi ya juu kidogo, tumenunua kitu thamani yake inaongezeka kwa muda. Ile ndio sababu ya deni. Matajiri wote huwa wanasema huwezi ukawa tajiri bila kutumia hela ya wengine, lakini lazima uelewe madeni vizuri.
Sawa sawa. Haya, tutakuja utuendeleze vizuri kwa hapo. Kwa sasa wacha tupate matangazo ya biashara upande wa pili, alafu tutarudi. Na iwapo basi wewe mtazamaji wetu una maswali kwa wataalamu wetu, unaweza kuzungumza nasi kupitia 22422. Kama una swali lolote, fursa ndio hii, ama una swala lolote ambalo limekuwa likikusumbua kuhusiana na fedha, mtaalam ndio huyu. Je, ulijua kwamba kuna mifuko 7 ambayo unastahili kuhakikisha kwamba umeifanyia kazi? Mimi nimejua leo. Tuendelee, kuna mengi tutajifunza kadri tunavyoendelea na kipindi chetu cha Jukwaa la Afya. Usiende mbali.